Naam, waligani yetu wa Fety Media, ni muda mwingine huu mzuri tunakutana hapa Fety Media kwa ajili ya kuendelea kupeana kupashana habari moto moto kutoka huku na kule, yote muhimu, yote ambayo una deserve kuyapata kutoka kwetu, basi unakutana nayo hapa hapa Fety Media. Cha msingi ni kusubscribe, kutana on notification, kushare links na wenzio ili watoto wapate kujua Fety Media ni ipi, tunafanya nini, kuna vitu gani huku vinakuwa vina happen, so utakuwa umefanya kitu kimoja kizuri sana. As you know, tuko na habari za michezo, burudani, mikasa na mambo mengine kede kede, matukio unakutana nayo hapa Fety Media. Bana, siku ya leo kama nilivyokuambia kuna mengi makubwa ambayo nimekuandalia kwa siku ya leo, so cha msingi tutakuwa pamoja sambamba kwa ajili ya kwenda kuyafahamu haya ambayo nimewasogezea kwa siku hii ya leo yaki bezi sana. Unaweza sema hii ambayo tutakwenda kuanza nayo sasa hivi, hiyo news inahusiana na Mbosso. Hakuna fununu ambazo tumezipata kwamba Mbosso atoka WCB official baada ya kupublish miongoni mwa watu ambao wako karibu na record label hiyo ya WCB. Namzungumzia Chao Pro Max mwenyewe anapenda kujiita hivyo. Namzungumzia Baba Levo baada ya siku ya tarehe 29 kuposti au kupublish katika mtandao wake wa akaunti yake ya Instagram kwamba Mbosso karuhusiwa official WCB aende bila kulipa chochote kile, na ndo hivyo, yani kama design kama amefanyaje ametoka WCB. Lakini pia siku ya leo tumeamka na habari ikionyesha mabadiliko makubwa katika akaunti yake official ya Instagram ya Mbosso. Ukienda unakutana na posti nyingi sana zimefutwa huko ambazo zilikuwa zikimrelate yeye pamoja na WCB, lakini bado ile signed by record label ya WCB bado iko pale katika bio. Hatujui either ni process by process mpaka kufikia hatua ya kutoa kile kiashiria kwamba yuko katika label ya WCB au vipi. Niko na mwenzangu Mji Rastin, kuna mengi ya kujuza, kuna mengi ya kupa. Cha msingi kaa hapo usibanduke, kuendelea kupata habari moto moto kutoka kwetu, hususan ili la msanii Mbosso. Fununu za kwamba yeye ametoka WCB. Ndugu yangu, mambo vipi?
Mambo fresh kabisa.
Kwema kabisa.
Kwema kabisa, Mungu anasaidia. Yeah.
Miche zinasemaje mtaani January?
Mishe zinasonga kama unavyoona, mambo yanaenda safi kabisa. Yeah.
Okay. Kwa ile ambayo inaendelea sasa hivi, kulikimuhusu msanii huyu wa WCB, kwa sababu ukienda katika bio yake pale bado utakuta yuko katika bado amesainiwa signed by WCB pale. Kwa hiyo ambayo inaendelea kwamba ametoka WCB, na ukiangalia mtu ambaye amezungumza hayo ni mtu wa mule mule ndani. Ndani kivipi? Ni mfanyakazi wa Wasafi Media. Nje ya kwamba unaweza kusema yuko ndani ya lebo, hapana, ni mfanyakazi wa Wasafi na ni mtu wa karibu wa Diamond Platnumz. Pengine walipi la kuzungumzia kwanza kuhusiana na hili?
Mimi hapo la kuzungumzia ni kwamba sidhani kama ni kitu cha kweli. Mimi nadhani kuna project ambayo inakuja, kwa sababu tunaona amefuta sasa picha, lakini hajafuta kwamba yupo chini ya lebo fulani, wala hajaenda kuongea sehemu yoyote, wala hatujaona hata katika ukurasa wa WCB hatujaweza kuona kumwaga kama mtu ameondoka kwa heri tu, kwa kilo safi, itabidi atangemwaga goodbye kama Harmonize alivyofanya. Hiyo ndio tunasema kweli huyu jamaa ameondoka. Ila mimi nadhani kuna project ambayo kubwa ambayo inakuja, na wasanii wa Bongo washagundua ili kuwateka watu tufanye hivi tufanye hivi tufanye njia zote wanazo sana sana wasanii wa WCB. Kwa hapo na Tanzania washagundua wanapenda kitu gani. Kwa ndio maana wameamua kufanya hivyo. Yeah.
Ukiachana hilo, bwana Baba Levo alikuwa amezungumza kwamba ametoka kama alivyotoka Rayvanny, yani hawe huru akafanya muziki wake. Unadhani ni kwa nini akatumia kama alivyotoka Rayvanny? Pia tunakumbuka Rayvanny hata anatoka kutoka tu ile boop kama ndugu yetu Harmonize kwamba kwa kishindo, hapana, ilikuwa ni chini kwa chini, mwisho wa siku akaja kuzungumza official hayuko WCB. Huoni pia hii ni hatua ambayo mojawapo ya kutoka WCB mdogo mdogo ndugu yetu Mbosso Khan?
Mimi sina imani kama atakuwa ametoka WCB. Mimi na imani yupo pale WCB, ila kuna project kubwa ambayo inakuja. Labda tusubiri tuone ni kipi ambacho kinafuata kwa mbeleni, ushaona. Unaweza kusema anatoka, kumbe watu washapanga mipango yao, wafanyeje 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 ili jambo liende. Kwa ila mimi imani yangu mimi kwa mimi jinsi ambavyo nahisi na muziki ambavyo nishazoea game la Bongo Flava, ila nahisi tu kuna project ambayo inatengenezwa kubwa, wenyewe wanaiandaa kiivo, yani si unajua wasanii wa siku hizi washazoea bila kitu fulani hawaendi. Ushaona. Kwa wameamua wafanye hivyo. Tutaona mbele. Ila sina imani kama Mbosso ametoka, kwa sababu bado alikuwa anastahili kukaa pale mpaka pale jina lake litapokuwa kubwa sana. Unaona kama majina kina, sio kwamba jina Mbosso ni dogo, ni jina kubwa, lakini so kiva, yani Mbosso ipo level fulani hivi za kina Marioo, kama Marioo juu kidogo, unajua vile.
Yeah, lakini angefikia level fulani kama za kina Rayvanny.
Wewe huoni kukaa kwake pale ndiko kunakozidi kuendelea kufanya jina la Mbosso liwe vile vile always, tofauti na yeye pengine akitoka kwenda kujitafutia kama wengine kina Rayvanny, baada ya kutoka tukaona mafanikio makubwa zaidi.
Hapana. Unaona kama kina Rayvanny ni wasanii ambao kwa wapo pale WCB, lakini wanajiongeza makolabo ya mbele huko, unaona zile. Kwa hiyo imewasaidia sana kwa sababu
Pengine maana ni ngumu kwa upande wake kujiongeza akiwa ndani, na ndio maana pengine nataka atoke.
hapana inasaidia kupush ngoma, ngoma zinafika mtaani kwa sababu akitoka mwenyewe itakuwa ni vigumu sana.
Ugumu uko wapi? Jina analo.
Hakuwa na jina sio solution, mbona Rich Mavoko alitoka pale lakini ndio vile. Ushaona. Kwanza pale WCB ukitoa ngoma msanii mmoja utasapotiwa wewe mpaka na watu wa Wasafi Media. Yaani watu watasupport kwenye TV, bado utapostiwa, utapigwa ma interview, ushaona, utazungumziwa mtandaoni huko, kwa ngoma inaenda kwa ukubwa kwa sababu wale watu ni watu ambao wana mafansi wengi sana. Unapomzungumzia Diamond ni mtu ana mafansi wengi sana. Akiposti kitu chako lazima yani upate viewers wa kutosha. Yeah. Kwa mfano
Kuna watu pia wamelizungumzia swala hili la kuondoka kwake kwamba amechoka kuwa na jina kubwa afu hakuna cha maana ambacho anachokimiliki. Yaani anakuwa ni mtu mwenye jina kubwa kuliko pesa ambayo anakuwa anaingiza. Nakwambia mara nyingi pesa inakuwa inaenda kwenye lebo, kwa hiyo anapata fungu dogo dogo, ndio maana ameamua kujitoa kwa namna moja au nyingine. Maneno ya watu hao ambao pia wako karibu karibu na masuala au na lebo ya WCB.
kama yeye ameona hivyo ameamua kujitoa, labda pengine nafasi ambayo ameona nikienda sehemu fulani atafanikiwa, aende tu, kwa sababu hamna mtu anayepanga kusema eti mpaka ukae pale WCB. Mbona kina Rayvanny ametoka na amefanikiwa. Kwa Mungu ndiye ambaye anapanga kila kitu. Kwa hiyo jambo lote linawezekana. Kama yeye anaona kabisa ndio njia yake sahihi, basi afanye, kwa sababu ni msanii. Unapozungumzia msanii kama ulivyosema ni mtu ambaye ana jina kubwa. Ushaona? Unaweza kuwa na jina kubwa lakini ndio hivyo huna hela. Hapo inakuwa sana bure. Ukiwa na hela kila kitu utakipata. Utapata jina kubwa. Yaani utavyotaka wewe utapiga makolabu, utapiga machupa makali.
Hautakuwa na limit.
Hautakuwa na limit. Tena kama hivi atakuwa anajitegemea itakuwa safi kabisa. Kama amejipanga, ila kama hajajipanga itabidi akae kwanza. Yeah.
Kwa nadhani vitu vipi ambavyo kwa ufupi ningependa kujua kutoka kwako, ni vitu vipi ambavyo unadhani vinakuwa vinawashawishi sana vijana kutoka nje ya lebo baada ya kuwa na majina?
Mimi nadhani tu ni ufanyaji wao wa kazi. Mtu anakuwa anafanya kazi kubwa lakini hela anayopata ni ndogo. Kwa hiyo inakuwa
Pengine unadhani kuna watu nje ambao wanakuwa wanajaribu kuwavuta, bwana wewe toka, mimi nitakumanage, una kipaji, tutafika sehemu fulani, tutashirikiana kwa pamoja, utakuwa uko free na mambo yako.
inawezekana kuna watu au yeye ndo anatafuta watu. Unaonaje tukifanya hiki na hiki na hiki? Kama mnaweza hivyo fanya, mtafuta jembe, wakashauriana, basi toka tu mdogo wangu hivi na hivi tutasupport mpaka sasa hivi hapo hivi. Kwa hiyo kikubwa tu ni mipango, ila asije akatoka fakalewa sifa huku mtaani nini, kichwa kikubwa, mwisho wa siku anapotea. Itabidi
Unaona wapi mziki wa Mbosso Khan kama ndo kweli ile anatoka WCB? Unamuona wapi na mziki wake?
Sijajua kwa sababu sijawahi kumuona akiwa yupo katika lebo tofauti na unapozungumzia Flava.
Kwa mafunzo ambayo tumepata kwa kwanza na ndugu yetu Harmonize pamoja na Rayvanny, kwa yeye sasa baada ya kutoka nadhani itakuwa yuko wapi?
Unaweza ukamtabiria mtu afu kumbe sivyo. Unaona kama Rich Mavoko alitoka lakini hatuwezi kumsikia mtaani.
Asante.
Harmonize akatoka, ndio maana nasema wale pale wametoka na ukubwa fulani ambao ukiwazungumzia hadi yani kwenye zile namba zile wanashindana na kina Mondi na kina nani, unajua zile wanacheza juu kule. Yeah.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Asante kwa muda wako.